Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, idhaa ya Kiswahili ya UN yaibuka kidedea tuzo za Kiswahili. Wakurugenzi UN kusini na mashariki mwa Afrika wapata hofu kutokana na kuzorota kwa hali ya kibinadamu Cabo Delgado. Leo mashinani tunakwenda Tanzania kwenye tamasha la Kiswahili kusikia kutoka kwa taasisi ya uchapishaji vitabu kuhusu ushiriki wao katika tamasha hilo lililofanyika Dodoma. Karibu. Januari 20 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Nchini Tanzania hii leo idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa UN News Kiswahili imeibuka mshindi wa tuzo ya kimataifa ya Kiswahili ya Shaban Robert katika kategoria ya ukuzaji wa misamiati.
Ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa UN. Kigezo kingine ambacho kinatoa tuzo ni kwa redio bora ambayo inaendesha mijadala motomoto inayohusu Kiswahili.
Kikubwa zaidi ni tunashukuru kwamba kwa niaba ya idhaa yetu ya Kiswahili ambayo imekuwa nadhifu, yenye kufanya kazi kwa ubora, ushupavu na weledi, tunashukuru sana kwa niaba ya wenzetu wale.
Hii ni mara ya kwanza kwa kipengele hicho kutolewa kwenye tuzo hizo, ambapo tumemuuliza Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, mmoja wa waandaaji wa tuzo hizo, utaratibu wa ushindanishi.
Kwa wakati huu ambapo tunazungumza lugha kama bidhaa, tunaiangalia lugha kama chombo cha mawasiliano, lakini kama pia bidhaa duniani. Sasa bidhaa si tu kwamba inatakiwa ijitangaze, lakini bidhaa inatakiwa ionekane bila kujitangaza. Sasa katika kuangalia hivyo, tukaangalia kwamba tuna kila sababu ya kuangalia kwamba je, watu wangapi wanazungumza Kiswahili, na je, akiba yao, benki yao ya maneno inatoka wapi? Ndipo tulipokuja kuamua kwamba sasa tuwe na kategoria ya ukuzaji wa misamiati. Tuwashindanishe watu katika kategoria ya ukuzaji wa misamiati. Kwa hiyo tukawashindanisha watu katika vyombo vya ndani, na kwa maana ya Afrika Mashariki, Tanzania, Afrika Mashariki na Kati, na tukapata chombo kimojawapo. Lakini pia tulifika mbali zaidi, tukavuka mpaka katika mabara mengine. Sasa tukiacha wale tuliowashindanisha ndani ambao wana wajibu, wana dhima kubwa ya ukuzaji wa Kiswahili, tuliangalia na wenyewe tukampata mshindi. Lakini pia tukaangalia redio zilizo nje ya mpaka wa Tanzania katika kategoria hiyo hiyo ya ukuzaji wa msamiati. Hapo ndipo ambapo Radio UN aliibuka kidedea.
Na ni kipi ambacho kiliwezesha idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kuibuka kidedea?
Amekuwa na mchango mkubwa sana katika ukuzaji wa misamiati hii katika taarifa zao. Ukiona katika mitandao ya kijamii, katika matangazo yao moja kwa moja, kuna kipengele ambacho naona huwa wakijadili, na katika majadiliano yale hawajikiti zaidi Tanzania, wanajikita zaidi katika nchi mbalimbali ambako kuna magwiji wa lugha ya Kiswahili. Watazungumza na mtu wa Kenya, watazungumza na mtu wa Uganda, Rwanda, Burundi, na kujaribu kuangalia tu hii misamiati inakaaje. Lakini pia Tanzania huwa wanapata nafasi ya kuzungumza nasi, na sisi tunazungumza nao na wanarusha matangazo hayo. Misamiati hiyo tumeona jinsi gani ambavyo benki au akiba au data ambazo watu wanazo kutokana na mchango wa lugha hiyo kwa kituo hicho cha redio Umoja Mataifa, idhaa Umoja Mataifa imefanya. Kwa hiyo mchango ule baraza limeuthamini kwa kushirikiana, kwa maana ya Baraza la Kiswahili la Taifa BAKITA, lakini pia kwa kushirikiana na Baraza la Kiswahili Zanzibar, wote kwa pamoja kama kamati kuu tukaamua tutoe tunzo hiyo kwa Radio UN kwa kigezo hicho au katika kategoria hiyo.
Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa ni moja ya idhaa 9 za idara ya mawasiliano ya UN DGC. Lugha zingine ni Kireno, Kiingereza, Kiarabu, Kifaransa, Kihindi, Kispanyola, Kirusi na Kichina. Lugha ya Kiswahili ambayo ni lugha ya kwanza ya Kiafrika inayozungumzwa na watu wengi zaidi barani Afrika, ikiendelea kupokelewa na kutumiwa katika vyombo mbalimbali vya maamuzi kama vile kufanywa miongoni mwa lugha rasmi za SADC. Assumpta Massoi amemhoji mwakilishi wa kudumu wa Tanzania kwenye Umoja wa Mataifa, Balozi Profesa Kenneth Gastorn, kuhusu juhudi za kuweza kukipa nafasi zaidi Kiswahili katika Umoja wa Mataifa.
Lugha ya Kiswahili ni lugha muhimu sana. Kwanza kumbuka ni lugha ya ukombozi wa Afrika. Ni lugha ya Tanzania, lakini kwa kweli imetumika kuleta mabadiliko na maendeleo makubwa sana ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, hasa kusini mwa Afrika. Ikumbukwe tu wakati wa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC, Kiswahili walichukua uamuzi madhubuti kabisa kwamba Kiswahili kitakuwa ni lugha ya nne rasmi ya SADC. Na lugha ya Kiswahili ni lugha tayari ya shirikisho la Afrika, African Union. Kwa sisi hapa kazi yetu kubwa sana kwa kweli ni kujaribu kutumia nafasi, kujaribu kutafuta fursa za kuweza kuendeleza Kiswahili. Na watu wengi wamekuwa wakitoa mapendekezo hayo kwamba bwana, sasa tujaribu tuweze kuona tufanyeje tuweze kukisukuma Kiswahili kipate nafasi ambayo kwa kweli inafaa. Nchi nyingi hata hapa Umoja wa Mataifa mabalozi wengi wanaongea Kiswahili na wanatambua mchango wa Kiswahili. Kwa hiyo ni mkakati mzuri sana ambao, na katika hii labda tumshukuru tena Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa jinsi ambavyo amejitahidi sana kukifanya Kiswahili kiende mbele. Amekikuza Kiswahili katika ngazi ambayo kwa kweli wengi hatukufikiria. Kimefika sasa ambapo kwa kweli sasa ni jukumu letu sisi kama nilivyosema kuweza kutumia nafasi tulizonazo kutafuta fursa na namna ambavyo tunaweza kukiendeleza Kiswahili katika mikutano yetu, katika kukitangaza na kadhalika.
Nakushukuru sana. Asante.
Punde ni mashinani na tunakwenda Dodoma, Tanzania kumsikiliza meneja mauzo wa taasisi ya uchapishaji vitabu ya Longhorn Tanzania. Usibanduke.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Umoja wa Mataifa umeelezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu kuendelea kuzorota kwa hali ya kibinadamu na kuongezeka kwa ghasia katika jimbo la Cabo Delgado nchini Msumbiji. Grace Kaneiya na maelezo zaidi.
Wakurugenzi wa kikanda wa mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa ukanda wa Kusini na Mashariki mwa Afrika wameelezea wasiwasi wao huo hii leo kupitia taarifa yao ya pamoja iliyotolewa mjini Johannesburg nchini Afrika Kusini. Wamesema ghasia zinazoendelea zimefurusha maelfu ya watu makwao na kutegemea zaidi misaada ya kibinadamu. Kwa mujibu wa serikali ya Msumbiji, vikundi vilivyojihami vimefanya mashambulizi na kulazimu watu zaidi ya 565,000 kukimbia vijiji vyao na kuacha mazao shambani na vyanzo vyao vya kujipatia kipato, imesema taarifa hiyo. Mwezi uliopita wa Disemba, wakurugenzi hao walitembelea Msumbiji kutathmini hali halisi na mahitaji ya wakazi wa eneo hilo na mji zinazowahifadhi huko Cabo Delgado na pia kukutana na maafisa wa serikali. Walieleza hofu yao kubwa juu ya kuendelea kuibuka kwa janga la kibinadamu ambako wananchi wanakumbwa pia na vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu na pia wanakosa huduma muhimu ikiwemo chakula. Hali ya usalama inavyozidi kudorora na miundombinu kuzidi kuharibika inamaanisha inakuwa vigumu kufikia wananchi na janga la COVID-19 limefanya hali kuwa mbaya zaidi. Wakati msimu mwingine wa mvua unatarajiwa hivi karibuni, viongozi hao wamesema madhara ya vimbunga Idai na Kenneth ni kumbusho kuwa eneo hilo liko hatarini tena kupigwa na madhara ya mabadiliko ya tabia nchi. Janga la korona nalo limesababisha shule kuendelea kufungwa na hivyo viongozi hao wametilia shaka uwezekano na uwekezaji wa dhati wa kijamii kwenye elimu na nguvu kazi. Wametaka hatua za dharura za ulinzi kwa jamii hizo sambamba na huduma muhimu kama vile chakula, afya, lishe bora kwa watoto na wanawake walioko hatarini, pamoja na chanjo na huduma za ushauri nasaha, na kupatia uwezo wa wakimbizi, wavuvi na wakulima kuweza kurejea katika shughuli zao za kujipatia kipato.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Anna Mlaki, meneja mauzo wa taasisi ya kuchapisha vitabu Longhorn Publishers, akizungumzia kuhusu tamasha la lugha ya Kiswahili lililofanyika Dodoma.
Kwetu sisi ni furaha sana kushiriki katika tamasha hili la Kiswahili, na limekuwa ni tamasha pekee kwa sababu kwa miaka ya nyuma yalikuwa matamasha lakini sio kama tamasha la mwaka huu. Kwa hiyo na sisi kama kampuni tunajivunia tamasha la leo na tunaamini itakuwa vizuri na machapisho yetu yatapita kwa watu mbalimbali ambao wameshiriki katika tamasha hili la leo. Ukiangalia katika miaka ya nyuma iliyopita, matamasha kama ya Kiswahili yalikuwa yanafanyika tofauti, kwamba wanasema huku Tanzania bara BAKITA wanafanya wenyewe na BAKIZA wanafanya wenyewe Zanzibar. Lakini ukiangalia mwaka huu wamekuwa na muungano pamoja BAKIZA na Baraza la Kiswahili. Kwa hiyo ni tamasha ambalo ni kubwa na la pekee na limefana kwa kweli. Na sisi imekuwa ni nzuri kwa sababu tumekutana na wadau mbalimbali wa Kiswahili.
Shukran sana Anna Mlaki, na kufikia hapo napata fursa ya kukunja jamvi la habari za UN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini unaweza kupata taarifa zaidi kwa kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UN News YouTube channel yetu Habari za UN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter tafuta @habarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.